Sasa sio women's ama sio ladies, ni mother. Amen. Na bila kupoteza muda, naona hata wamama wenyewe sijui ni kama wanajivinjari kwanza ndio waingie, ama ni baridi ama ni mvua, lakini kwa neema ya Mungu najua ndio hao wanaingia. Mama Glenn ameshafika, Mama Esther amefika, na ninajua neno la Mungu linasema ya kwamba watakaoingia kwa nyumba ya Bwana ama watakaoingia mahala ambapo kuna shughuli, hao ndio Mungu ameweka muhuri. Haijalishi tuko wengi ama wachache, bali shughuli itaendelea kwa neema ya Bwana, kwa upendo wake. Amen. Kwa hivyo nawarudishia wote shukurani ambao wameingia hekaluni mwa Bwana, wandugu, vijana, watoto, kwa wamama ni kwa ajili ya siku ya leo. Wacha tuombee wale ambao hawajafika waweze kufika. Unajua mvua ni baraka, na mvua pia inatatiza kidogo kwa ajili ya usafiri, inatatiza kidogo kwa mambo moja mbili tatu. Na usipojikaza na kujipa nguvu hauwezi toka kwa nyumba ama huwezi fanya shughuli. Yesterday mvua ilinyesha mingi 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 sana mpaka nikasema, hey, hii unaweza toka kwa nyumba kweli ama hii unaweza songa mahali kweli? Lakini unapojipa nguvu na unajipa yani moyo wa kusema acha tu niende, unapita tu kwa hiyo mvua na unaenda. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu sana tena sana ni kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hivyo sitapoteza kwa muda, niko tu na himizo kwa muda mchache ni kwa ajili ya neno la Mungu, na ni neno ambalo linanitia moyo, linasema ya kwamba kuweza kupata kibali kutoka kwa Mungu. Headline yetu ni kusema ya kwamba kupata kibali kutoka kwa Mungu, yani favor, kibali. Na unapopata kibali ni Mungu anakuwa amekuchagua, amekupatia kibali hicho ukaweze kufanya nini? Kunufaika ama kupata jambo fulani ambalo hukunatarajia. Amen. Dan, unalala ama unaniangalia? Hiyo macho yako hiyo ya giza. Amen. Mimi ni mchokozi kidogo. Nilikuwa na tafakari kidogo nikisema ya kwamba kupata favor ama kibali kutoka kwa Mungu. Kwa nini Mungu aliandika kitabu hicho? Tukaona ya kwamba kuna watu wengi wameweza kupata kibali kutoka kwa Mungu, na hao watu ni watu wengi kutoka kwa Biblia, na hao watu wanakuwa kama sisi, ambayo tunaweza sema ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa na kibali kutoka kwa Mungu kupitia kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anapeana kibali kutoka kwa uwezo wake. Amen. Haya, bila kupoteza wakati, nimesema ya kwamba headline yetu ni kupata kibali kutoka kwa Mungu, na tunaweza soma kitabu cha Isaya mahali pale tuone Mungu anasema nini, ama kupata kibali ni njia ya kufanya nini ndio uweze kupata kibali. Amen. Walio na Biblia, kibali Isaya 58 verse 11. Naye nani amepata? Ama niweze kusoma?
Isaiah 58:11. Naye Bwana Kuongoza daima. Ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sauti zimeenda wapi? Amen. Wacha niwaambie, kusema tu amen sio kazi rahisi. Inamgharimu Mungu. Enda pale Kenyatta ndio utajua kweli unacheza na kazi ya Mungu ama unacheza mahali ambapo uko. Watu wanalishwa kwa mipira sahi, watu wanatapika, watu wanakosa hata kubeba mkono juu. Yaani wanasema tu I wish ningekuwako. Na sisi Mungu ametupatia neema na kibali. Na hata pia tumeingia kwa hekalu ya Bwana. Kusema tu amen ni shida tupu. Amen. Kwa hivyo ni vizuri shukuru Mungu jinsi ulivyo, maana sio kawaida. Na hata ukipewa pesa namna gani, na hata ukipewa insurance ambayo inaweza kukava hata miaka kadhaa, mwili kama imekataa, imekataa. Shukuru tu Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu mara mingi wanadamu wanasema ningekuwa na pesa, ningekuwa nimeenda hospitali mzuri, nitibiwe huko, hata ningekuwa nimeenda ng'ambo. Pesa sio kila kitu. Shukuru uhai ambayo uko naye. Mimi sikuwa najua, saa hii ndio nimejua. Jua hata kakidole haka kakiuma tu, kata kukonga usiku yote, utakaa tu kwa blanketi ukiwa hivi, umeshindwa hata kuingiza ndani, na ni kakidole. Ningekuwa mwili peke yake yote. Kwa hivyo tushukuru Mungu jinsi tulivyo. Neno la Mungu limesema ya kwamba naye Bwana atatuongoza daima, atatushibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kututia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Amen. Neno la Mungu linatusema ya kwamba Mungu anapoachilia kibali kwako, jinsi neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama unapitia milima na mabonde, hata kama uko mahali ambapo kumekuwa kumekauka aje, Yaani hata kama umefika mwisho, hauna mbele wala nyuma, Mungu huwa anakunyunyishia maji ambayo inatoka juu mbinguni na unang'aa tu jinsi ulivyo. Mtu anasema tu, hey, mama fulani, hey, ndugu fulani, hey, mzee fulani anang'aaje, na siku hizi nasikia hata hana kazi, sijui alifungiwa nyumba, sijui magonjwa, lakini wewe unakaa tu, yani unameremeta tu kwa sababu uko ndani ya Yesu ambaye anakutia nguvu, na anasema ya kwamba anakunyunyishia tu maji, wewe una grow tu, yani una glow tu, unameremeta tu, unameremeta tu, unakuwa tu ile maua yenye ikitoka asubuhi, yani inapanuka tu vizuri, inanukia vizuri. Amen. Na ndio anasema hiyo ni kibali ambacho Mungu amekupatia. Amen. Kwa sababu kama angekunyunyishia hiyo maji kwa hali ambayo unapitia, inaweza kuwa ngumu sana. Amen. Na kuna njia kadhaa za kupata kibali. Ni njia kama nini? Ni nani anaweza jua? Kama wewe mwanadamu kama mimi, ninapotaka kuwa na kibali, nafaa nikuwe namna gani? Nikuwe mtu aina namna gani? Unaweza niambia? Ndugu Philip, wewe ukitaka kuwa na kibali, unafaa kuwa mtu aina gani ukiwa mwokovu ama ukiwa unanyenyekea chini ya miguu ya Yesu Kristo, ama ule mtu ambayo unataka ukae namna gani ndio upate kibali kutoka kwa Mungu ndio uweze kuendelea? Ingine, kuna mwingine? Mwingine? Toma, niangalie tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Taji ufike, lazima ukuwe mnyenyekevu kwanza.
Amen. Kulingana na point zangu nimeandika hapa. Toma yako imepatikana hapo. Unafaa kuwa mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu aina gani? Mnyenyekevu ni ule mtu ambayo naweza sema ya kwamba yani sio kila kitu na angukia angukia, enda polepole, enda kwa utaratibu. Yani shuka chini, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na ataachilia kibali kutoka kwako. Na ingine pia Toma,
Kuwa mvumilivu.
pia ni mzuri kulingana kwangu, sijaandika, lakini pia inasema ya kwamba ukuwe mkarimu. Mkarimu ni mtu aina gani? Mkarimu ni ule mtu unaweza sema ya kwamba unakaribisha mgeni, unamhenzi, yani unaonyesha ile ukarimu wako kabisa, ile ya kutoka ndani, sio ile ya kuomba juujuu, ukarimu wa ndani. Na unapokuwa na ukarimu wa ndani, Mungu anaachilia kibali. Amen. Na ingine inasema ya kwamba ukuwe mtu wa upendo. Unapokuwa na upendo, Mungu pia anaachilia kibali kwako. Haijalishi unakuwa na upendo namna gani. Upendo ni upendo wa agape, upendo ambaye Yesu Kristo alitupenda zaidi na zaidi na akatufilia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ndiposa Mungu akasema ya kwamba anaacha Yesu Kristo atupende zaidi jinsi tunavyoweza kumpenda. Kwa hivyo wewe unapokuwa na upendo, mtu yeyote tukue tuna upendo kwake, pia Mungu anaachilia kibali kwako kwa sababu umeonyesha upendo wa Yesu. Haijalishi huyo mtu anakaa namna gani, amevaaje, ameparara ama ananenepa, yani ama ako na pesa ama hana pesa. Wewe onyesha tu ule upendo mpaka usikie tu useme, "Hey, ndugu fulani ako na upendo wa hali ya juu," yani anachukulia tu kila mtu the same na anawatreat wote the same na anawaheshimu tu wote the same. Yani niyo ni upendo wa Mungu. Amen. Kitu ingine pia ni kumheshimu Mungu. Hiyo ni baadhi ya kusaidia kupata kibali kutoka kwa Mungu, kumheshimu Mungu. Pia ni vizuri kumheshimu Mungu. Amen. Unamheshimu Mungu namna gani? Mama Glenn, tunamheshimu Mungu aje? Unajua ibada ni yetu sasa. Amen. Karibu Mama Mimi. Leo ni siku yetu ya wamama, tunajivunia kwa sababu ni Mungu ndiye amefanya siku ya leo ikuwe Mother's Day, na ndiposa tunasema ya kwamba tunataka tuone ni wakina nani walikuwa na kibali kutoka kwa Mungu na watu ni wakina nani, na ni wadada wengi wamepatikana kwa Biblia wakipata kibali kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio topic ya leo, ni kwa ajili ya siku ya leo. Kumheshimu Mungu ni kunyenyekea chini ya miguu yake, ukijua ya kwamba ninapomheshimu Mungu, Mungu ndiye anaachilia kibali kwa kila jambo. Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo unaponyenyekea kwa Mungu, Mungu naye anafanya mambo yake kulingana na unyenyekevu wako. Unapomheshimu, anajua ya kwamba umemheshimu, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa vyote. Huyu Mungu, Mungu tu Mungu, ni Mungu wa ajabu, kwa sababu hata saa hii ni Mungu amefanya tumeweza kufika siku ya leo, tunapumua licha ya kwamba milima na mabonde ziko, na anasema ya kwamba leteni mizigo mizito, atatupumzisha. Hayo yote atafanya nini? Atatuzidishisha. Amen. Kwa hivyo tuendelee tu kumheshimu katika hali zote nzuri na ngumu, naye atafanya nini? Atatupenda zaidi. Haya, hiyo ni kumheshimu Mungu. Na pia nikatafakari ya kwamba ni pia ukuwe mtu wa maombi. Unapoomba, Mungu pia anaachilia kibali. Muombe Mungu kwa sababu bila yeye kumuomba hakuna jinsi utakavyopata kibali. Tunaweza kusema ya kwamba tumeomba Mungu kwa magonjwa, tumekuwa na magonjwa ambayo hatungeweza kujua tutapona, Lakini tunapomuomba, neno lake linasema ya kwamba kwa mapigo yake tuliweza kupona. Na yenyewe wakati tuliomba tukisema ya kwamba Mungu, wewe ulisema ya kwamba kwa mapigo yako tutapona namna gani? Kwa hivyo tutapona tunapomuomba, tumwambie ya kwamba Mungu, licha ya kwamba ninagonjeka ugonjwa wa presha, ugonjwa wa mgongo, ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa kifua, magonjwa aina mbalimbali. Na unasema ya kwamba tunapokuomba kwa mapigo yako, o Yesu, tunaweza kupona. Maana hakuna magonjwa ambayo Yesu Kristo hawezi kuponya, anaponya. Amen. Na tunapomuomba anaachilia kibali cha uponyaji. Amen. Na anapoachilia kibali cha uponyaji inamaanisha kwamba tuendelee kumuomba Mungu kwa hali zote ambazo tunapitia. Nimepeana tu mfano kama magonjwa. Kwa hivyo hali zote ambazo unapitia, labda unatafuta kazi, labda uko na changamoto za maisha tu za kawaida, wewe endelea tu kumuomba Mungu na ataachilia kibali kutoka kwako, kwa sababu anasema ya kwamba yeye ndiye anapeana kibali kwa kila jambo. Amen. Mama Selina, karibu. Na jambo lingine nasema ya kwamba kufata amri za Mungu. Kufata amri za Mungu, fanya tu mapenzi ya Mungu ndiposa uweze kupata kibali kutoka kwa Mungu. Amri za Mungu ni kumtii, kunyenyekea tu, kufata tu sheria zake, na Mungu naye ni mwaminifu, anachunguza ndani ya moyo wako, ataachilia kibali kutoka kwako. Amri hizo zote tunapozifuata mimi na wewe, tutaweza kuishi maisha ambayo ni ya kupata kibali kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Aya, ninapoangalia kitabu kama kitabu cha Esther, Esther alipata kibali kutoka kwa Mungu. Nani, si watu wengi wanajua historia ya Esther. Esther chapter 2 verse 17. Wakati nilikuwa nakagua mahali pale, alipata pia kibali kwa mfalme. Amen.
Amen.
Kwa sababu mnapoona historia ya Esther, Esther alipata kibali kutoka kwa mfalme kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu wa maombi na akasaidia watu wake kabisa, akapata kibali, akakuwa ameoleka kwa mfalme. Unapoangalia mtu kama alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Vashti ama nani? Vashti? Yeye hakuwa na kibali, alikuwa kichwa ngumu. Unajua pia ukiwa kichwa ngumu mambo itakupita tu. Amen. Ukiwa kichwa ngumu tu, yani unaambiwa kitu tu ambaye ni ya ukweli, unaona wewe ndiye akamanya, wewe ndio mjuaji. Mama Glenn nacheka, Lilian anasemanga akano, yani mtu mwenye anajua na hata hujui. Nyenyekea, uelekezwe, Usikuwe na kiburi, kwa sababu ukiwa na kiburi sana na unaelekezwa jinsi ambavyo inatakikana ama unaambiwa jinsi inavyo inatakikana, wewe nyenyekea na utafakari, huyu mama anasema nini? Huyu mzee anasema nini? Unaposikiza vizuri na ushuke na unyenyekee, utajua ni nini Mungu anasema juu ya maisha yako, kwa sababu tumepata hapa ukuwe mnyenyekevu. Wacha kujifanya tu unajua yote. Ndio unaweza jua yote, lakini sikiza na utafakari. Amen. Tena ndio maana nimesema tusikuwe na viburi, tukuwe wanyenyekevu kama Esther. Nana amepata 2:17.
Esther 2:17 nasema hivi: mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake Kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Amen. Si mmesikia? Kwa wale ambao wamepata, yani akamfanya awe malikia badala ya nani? Vashti. Amen. Kwa sababu alinyenyekea, alipata kibali machoni pa mfalme. Na alipopata ni kibali machoni pa mfalme, alibarikiwa sana kuliko wanawake wote. Sasa tunaona ya kwamba huyo mama ni baadhi kwa wale wa mama. Sasa tumeingilia wakati upande wa mama. Mama karibu. Songa tu huko mbele. Tunapata hao ndio wamama wamepata kibali kwa Biblia, wakina Esther. Namaanisha ya kwamba kunyenyekea. Unapata kibali machoni pa mfalme kuliko mabikira wote, na kumtia taji. Yaani mpaka akamvalisha taji. Mpaka tunashindwa, kwani huyo Esther ni nini ilifanyika? Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba alipata favor ya Mungu. Amen. Na ndiposa unapoendelea kusoma hiyo story inasema ya kwamba mfalme alipowafanyia karamu kubwa makida wake wote na watumishi wake, yani karamu yake Esther. Na ndio tukapata mahali pale tulikuwa na party kwa sababu ya Esther. Amen. Mama karibu. Tuko kwa topic ambayo inasema kupata kibali kutoka kwa Mungu. Na tumefikia mahali ambapo tumeona katika Biblia kuna huyu madam anaitwa Esther, pia alipata kibali kutoka kwa Mungu. Ndio unaona ya kwamba alinyenyekea mpaka akakuwa mfalme kwa nyumba ya yaani alipata kibali kwa nyumba ya mfalme. Na ndio unaona mfalme amefanya pati kubwa kumfanya kuwa mwanadada ambaye ni wa kupendeza, mwanadada ambaye ni mkarimu kabisa katika maisha yake na katika Kristo. Akatoa zawadi sawasawa ukarimu wa mfalme. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa akiketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajamdhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akishika maagizo ya Mordekai. Amen. Yaani hiyo kitabu ni mzuri sana, unapoenda nyumbani soma tu yote. Yaani ni kitabu ambayo inasema kama sisi wamama tushuke chini, tunyenyekee, tutapata kibali mahali popote. Hata ukiwa pale kazini, nyenyekea tu kwa mkubwa, jifanye tu mjinga. Na nimesema ya kwamba usijifanye mjuaji, ati wewe ndio unajua. Hiyo wachana nao. Ukitaka kupata kibali, nyenyekea. Kwa sababu nini? Mungu ataachilia kibali kwako kwa sababu umenyenyekea. Amen. Na hicho kibali wacha kianzie kwako nyumbani. Usiende kujifanya huko nje mzuri na nyumbani wewe ni kisungumkuti. Hapana. Amen. Anzia kwako kwa nyumba, hata kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bwana yako. Nyenyekea tu mpaka unapoenda huko nje. Sasa tunaongelea mimi na wewe, si ati mimi hata nafanyanga the best sana. Neno linasema ya kwamba tukue na ukarimu, tukue wanyenyekevu hata tunapokuwa huko nje, tutapata kibali. Na unapopata kibali kutoka kwa Mungu, kusema kweli, wadada wenzangu, mambo itakuwa mzuri jinsi unavyoona Esther amepata kibali kutoka kwa mfalme. Amen. Tunapoangalia pia kitabu kingine, mambo ni mazuri tu hapa.
Kuhusu kibali. Pia nikachambua chambua nikapata huyu mama ambaye alipata kibali ni mama tena aina namna gani, ama ni mama mgani, sio aina, ni mama mgani tena. Nikapata ni huyu mama anaitwa Maria. Amen. Sasa tusome kitabu cha Luka, Luke 1 chapter 1 verse 28 to 30. Tupate Maria naye alipataje kibali. Amen. Ndiposa akatuzalia Yesu Kristo. Tupate Luke. Karibuni wa mama, karibuni wote ambao wameingia katika nyumba ya Bwana. Luke chapter 1 verse 28 to 30.
Luka Mtakatifu 1:28 hadi 30. Tumepata wote? Tutasoma kwa imani. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Fika 30.
Fika 30, ama niendelee?
Oh, malaika akamwambia usiogope Mariamu, maana umepata neema kwa Mungu. Sio ni kibali?
Ama niendelee kidogo?
Hebu endelea kidogo.
31 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Amen. Tumepata kibali kwa Maria. Amen. Tunapoangalia neno la Mungu linasema ya kwamba akaingia nyumbani akasema, salamu aliyepewa neema ya Bwana yu pamoja nao. Yaani Yesu Kristo, yani naweza sema ya kwamba Roho Mtakatifu aliingia kwa Maria kwa ajili ya kibali, yani favor, neema ya Mungu, akimwambia kwamba asiogope. Na niko sure ya kwamba hata alishangaa, nitakuwaje na mimba ambayo sijafanya moja mbili tatu ndio niweze kupata hiyo mimba. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu aliachilia kibali ndani yangu na akanipa mimba na nikapata mtoto, nikazaa ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na huyo mtoto amekuwa mfalme kupitia kwa Maria. Amen. Ndiposa unaona hata Wakatoliki wengi wanamuomba Maria mtakatifu, sijui neema ikuwe nasi whatever, si mnaelewa? Wanajua kupitia kwa huyo Maria kuna favor iko ndani yake, ambayo hiyo favor imetoka kwa Mungu. Amen. Na hiyo favor imeleta mfalme ambayo hata sisi kama wamama hatukuwa tunajua. Wamama mko ndani ya church. Mama Juni karibu, tuko kwa favor. Sasa hii msikie tu Mama Harriet amezaa mfalme. Si mtashangaa. Sasa nitakuwa na security tight. Amen. Kwa sababu Mungu ameachilia favor, nimepata mfalme. Ndio maana mnaona Maria mtakatifu amepata favor kutoka kwa Mungu, amepata mimba ya Roho Mtakatifu, ameweza kupata mtoto ambaye ni Yesu Kristo, na amekuwa mfalme dunia kote, kila mahali. Ndiposa tunamuomba Maria, tunamuomba Yesu Kristo. Amen. Na hiyo yote ni favor kutoka kwa Mungu, na huyo ni mama. Amen. Kwa wale ambao wameingia wakiwa wamechelewa kidogo, sasa tunaona wale wa mama gani wamekuwa kwa Biblia wamepata favor. Tumepata AC Esther, amekuwa na favor katika nyumba ya mfalme.
Amekuwa malikia mahali pale. Sasa tunaenda kwa Maria, ndio amepata favor ya Mungu. Mungu ameachilia mimba ya Roho Mtakatifu, ndio ametusalia mtoto ambaye ni wa mfalme. Amen. Na unapoendelea kusoma, anasema ya kwamba ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Amen. Yaani ataimiliki kila mahali na ufalme wake hakuna mahali uko na mwisho. Amen. Si kuna mahali kuna ufalme unakuwa na mwisho. Mfano kama rais wetu sasa tu Kenya, haiwezi enda Uganda, haiwezi enda TZ, haiwezi enda another country kuimiliki mahali pale. Lakini huyu anasema ya kwamba Yesu Kristo ataimiliki kila mahali, hakuna mpakani, ataenda kuenda kuenda kuenda, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ndiposa anasema ya kwamba huyu Yesu ama huyu Mungu kama angeachilia kibali ama favor ya Mungu katika Maria kupata mimba ya Roho Mtakatifu kutuzalia Yesu Kristo, ndiposa mnaona tunasema ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, ndiposa alipitia kwa Maria ambaye ni mama, mama mtakatifu, mama ambaye amebeba mfalme, mama ambaye amenyenyekea, mama ambaye anamuomba Mungu, mama ambaye anatii amri za Mungu, mama mkarimu. Maria mtakatifu ametuletea mfalme mzuri ambaye anaimiliki kila mahali kote na hana mpaka. Amen. Ndiposa anasema ya kwamba amebarikiwa Maria mtakatifu, amepata kibali. Na kama hangesikia sauti ya Mungu hangepata kibali. Juu neno la Mungu lilipokuja alimwambia usiogope. Na kama angeogopa hangepata kibali, hangepata favor ya Mungu. Praise God. Neno la Mungu ni mzuri na ni litamu sana. Kama sisi wamama tuendelee kunyenyekea, tunyenyekee katika maishani mwetu, tunyenyekee katika nyumba zetu, tunyenyekee kila mahali ambapo tunashinda, tunyenyekee kwa huduma wa Mungu, na Mungu naye ni mwaminifu, ataachilia kibali. Amen. Ndiposa mnasema ya kwamba siku ya leo ni siku yetu, tunajivunia. Si ati wazee hawana siku, pia nao wako na siku, lakini unapoangalia sisi wamama tuko na ujasiri. We have powers katika maishani mwetu, tuko na ujasiri ambayo yani hata sisi wenyewe tunapojiangalia tunasema Nesie, ni mimi nimefanya hivi, ni mimi nimefanya hivi ama nimefanya hivi, mpaka unasema kweli mimi ni mama. Na ule mtu anaitwa mama, wacha tumuheshimu, kwa sababu huyu mama ni mama ambaye ako na akili mrefu sana kuliko mwanamume. Licha ya kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba ama ni kichwa cha familia, tutamheshimu sawasawa na heshima yake. Lakini unapoangalia wewe mama, uko na uwezo wa kufanya jambo. Na Biblia imenena kila mahali, kila kote, inasema ya kwamba mama uko na nguvu na uwezo. Hata maombi ya mama inaenda sana kushinda ya mzee. Ndio unapata wazee wengi wanapenda wake zao kwa sababu wako na kibali kutoka kwa Mungu. Ni kwa ajili kuomba Mungu, Mungu anajibu. Amen. Ndiposa tunasema ya kwamba wazee tuheshimu wake zetu, tuwapende wake zetu na nasi tutawaheshimu. Amen. Sawa sawa na neno la Mungu. Nasi tuko tayari kuheshimu sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu neno linasema ya kwamba tuwaheshimu na sisi mtupende. Kama mungekuwa wa kutupenda, hatungeishi pamoja. Amen.
Amen.
Lazima upende mke wako. Amen. Kwa wale ambao wako kwa ndoa, lazima upende mke wako. Na nilisema ya kwamba kuna kupenda na kutaka. Kama wewe unataka taka tu, ni maanisha kwamba wewe unataka utumie na utupe huko. Amen. Lakini unapompenda, umempenda jinsi alivyo, haijalishi ako na figure 8, haijalishi ameumbika aje, wewe ni kusema ya kwamba Wanawake wote 100,000 ni wewe tu nimekuona. Na umeniona namna gani? Labda umeniona kwa ukarimu ambao niko nao, kwa unyenyekevu ambao niko nao. Unaambia Mungu, unaponipa huyu mwanamke, ninajua ya kwamba nitaweza kuishi na yeye. Amen.
Amen.
Ndiposa hata siku ya jana tukiwa washirika, walikuwa wanasema ya kwamba Mungu alimfanya Eve alale. Alikuwa hivyo ama nani Adamu? Alale, na akiambiwa alale, alikuwa anaambiwa alale afanye nini? Wafanye prokopanda ama ni prokokanda, watoe nyama kwa mwili wake watengeneze Eve. Ndiposa wakati alipoamua akasema, nimepata yani kitu mzuri. Hiyo na kitu ilikuwa nini? Si ni sisi? Yaani wamama tuko tu wazuri. Tunaweza kuwa chocolate, tunaweza kuwa yani kaswiti khalei khalei trophy, unaelewa? Si ndio Marceline? Ndiposa tunasema yani sisi ni wamama wazuri. Wamama yani naweza kuambia aje, sijui mama avocado ama mama orange. Yani sisi ni watamu, mnaelewa? Tuko tu watamu. Na haijalishi ni hiyo utamu gani, wewe mwenyewe unajua, wewe ni mama mtamu tu. Ndiposa wakati alilalishwa na wakatengeneza, huyu jamaa nafikiri alifurahi sana. Aliona amepata kitoweo. Mama Glenn, sio kitoweo unaijua? Nemu nyola khobutswa ataona. Amen. Ndio kitabu inasema ya kwamba wanaume mupende wake zenu na sisi tutawaheshimu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi wamama we have power. Tuko na kakitu ndani yetu, wewe huwezi jua. Hata mimi mwenye naongea hivi niko na kakitu ndani yangu. Ninajua hata mzee wangu anaponiona anaona kuna kakitu, na hako kakitu hata mimi sikajui. Hata tunapokorofishana kidogo kwa nyumba moja mbili tatu, ananyenyekea anasema, huyu mama pena nikimpeleka sana hako kakitu nitakakosa, si ndio? Na nikikakosa tena kitambo niende nitafute moja mbili tatu, sasa nitapata nyang'au. Unaona? Lazima anyenyekee pia yeye, ajue ni nani anaishi na yeye kwa nyumba. Kwa hivyo hata usinichokoze ovyo ovyo. Mama Glenn, si ndio? Kutoka tu all the way from Ebukura, Western. Alafu nikuja anza kunizungusha zungusha tu hapa. Haki jameni. Hata huyu mamao akisema ya kwamba baba khasi bashire lwanyi Mama Selina. Wamama wako huko nje lakini utapata nyanga. Hata fadhali mwenye unajua mimi. Wanasema kwamba fadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika. Mwenye umjui. Sasa mimi nipende tu jinsi nilivyo. Haijalishi niko na indumbu ama sina indumbu. Na alinipenda kama sina indumbu, si ndio? Unaona? Wamama sinasema ukweli. Naona hata mama mwingine amesmile mahali pale. Ndugu Philip, usipocheka shauri zako. Sasa mimi nimeongezea mwani. Sasa nimefika 27. Nimefika 27 years. Najua mama tuko na ukora tusemangi miaka. Hadi nikifika mwezi wa 9 ndio nafika 27. Na ikifika tena nikumbushe utasema nilisema mwezi wa 9 tarehe 29. Na sasa hiyo tuko 9. Amen. Sasa wamama pia hatutaki kujizeesha. Tuko tu 27, hatufiki hata 30, hatufiki 35. Yaani mtu hataki kuzeeka asikie. Amen. Lakini age is just a number. Wewe jitunze tu. Ukuwe mama mzuri, yaani ujisikie tu uko mama. Amen. Jana nilikuwa naambia kijana wangu, shosho ya Kendi bana hataki kuzeeka. Khamama kho mwana. Mpaka nikasema sasa kama mimi niko na nguvu hivi na huyu mshosho anakaa hivi, si nitakaa tu bure kabisa. Sasa unaona ni mama amezeeka. Hata alisema uko na miaka ngapi Baba Rita? Alisema ako 71. Ukiona wigi yenye ameweka kwa kichwa, Mama Selina, utasema kweli tunacheza na maisha. Na si ako na pesa, anajikaza. Na ukimwona ako na nguvu na ako na 71. Na mimi nimesema niko na 27 hata sijafika 30. Si ndio? Quarter. Kwa hivyo mama, jipe raha, jitengeneze. Hii maisha ni Ni yako. Kwa hivyo hata nimetoka kwa njia, nilikuwa naambia mzee sasa asinipepete kwa sababu niko hivi hivi, niko na kakitu ndani yangu. Hata akinipepeta asinipepete sana, ifike mahali ati sasa wanaitanga kiting and counseling ama mtu watatu. Na hiyo ndio kitu sipendangi. Mtu watatu. Sasa ndio vitu imeharibika, si mzuri. Kwa hivyo naona masaa yangu imeenda. Nilianza kwa kitambo kidogo, lakini najua watumishi mmeingia, tunataka tuende na wakati, tusicheleweshe wenzetu, shughuli ni mingi za hapa na kule, na natumai tutabarikiwa. Amen. Na kwa wale ambao wanaandika, unaweza angalia kitabu cha Genesis, story ya Yosefu, pia alikuwa na kibali. Genesis chapter 39 verse 4 to 6. Haya, Genesis chapter 6 verse 8 kuendelea, kibali kutoka ya historia ya Noa. Hiyo Genesis ya kwanza ni historia ya Yusufu, alikuwa na kibali, favor. Na hii ingine Genesis chapter 6 verse 8 kwa wale ambao wanaandika historia ya Noa, alikuwa na favor. Ukiangalia Danieli chapter 1 verse 9 pia alikuwa na historia, alipata kibali. Amen. Sasa sitaweza kufafanua sana, hayo yote inasimamia favor kutoka kwa Mungu. Amen. Ni vizuri kuandika na ni vizuri ukipata nafasi uchambue tu kidogo kidogo, kwa sababu nilikuja kupata neno la Mungu ni tamu kabisa unaposoma na kutafakari moja kwa moja, na hata kama pia hujui unaweza ulizia mwenzako hii kitabu inasema nini. Kuna wale ambao wanajua ufafanuzi wa Biblia, na Biblia inakuwa tamu sana tena sana, na hakuna siku neno la Mungu litakuja kuzeeka. Tutarudia, tutarudia mpaka siku ya Mungu atakaporudi. Amen. Kwa hivyo bila kupoteza muda, kwa sababu ya masaa, naweza fikia tu mahali pale, na Mungu awatendee mema. Ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Karibu.